Nipo kama nilipo sababu ya neema ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10. Nipo kama nilivyo kwa sababu ya neema ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo mwaka huu ni kupaa kwa neema ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10. Lakini mlengo wetu wa mwezi wa kwanza unatoka kitabu cha Zaburi 11:3. Mwenye haki wangu atafanya nini misingi ikiwa imeharibika? Mwenye haki wangu atafanya nini misingi ikiwa imeharibika? Kwa hiyo mlengo wetu wa mwezi wa kwanza ni utakatifu ndio msingi wa mafanikio. Utakatifu ndio msingi wa mafanikio. Katika mwezi huu tunakwenda kushughulika na masuala ya utakatifu. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukifanye ili kuvutia neema ya Mungu maishani mwako ni utakatifu. Asubuhi ya leo ninafundisha somo ambalo nimeliita kuchochea neema ya Mungu kwa ajili ya mipenyo pande zote. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 10. Biblia inasema, na Mungu wa neema yote, sema na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu, mkiisha kuteswa kwa kitambo. Mkiisha kuteswa kwa kitambo kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kwa utukufu, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, atawathibitisha, atawakomboa, atawafungua, atawainua. Neema ya Mungu ndiyo ufunguo mkuu ambao unakomesha kila upako wa kishetani dhidi ya maisha yako. Neema ya Mungu ndiyo ufunguo mkuu unaokutoa kwenye kila aina ya shida na matatizo ya duniani. Anasema kwa neema yote Mungu wa utukufu, baada ya kuwa mmeteseka kidogo, baada ya kuwa mmepigika kidogo, baada ya kuwa mmeanguka kidogo, baada ya kuwa mmeugua kwa muda fulani, baada ya kuwa na dhiki muda fulani, neema hiyo itawatoa na kuwadhibitisha na kuwafanikisha na kuwahifadhi. Kwa neema ya Mungu ndio majibu ya matatizo yote ambayo unayo katika maisha. Mambo yamekuwa yaendi katika ndoa, mambo yamekuwa yaendi katika biashara, mambo hayaendi kimasomo, mambo hayaendi katika kazi, mambo hayaendi kiroho. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Mtume Paulo ambaye alikuwa ni mtu ohehai, ambaye alikuwa ni mtu ambaye amefungwa na dini, ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni adui wa kanisa, alifanyika kuwa mtu maalum, alifanyika kuwa mtume ambaye mpaka leo tunamkumbuka kupitia neema ya nani? Ya Mungu. Neema ya Mungu ilimkomboa Mtume Paulo kutoka kwenye himaya ya shetani. Wakorintho wa kwanza sura 15 na mstari wa 10. Nipo kama nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Kiwango cha neema ambacho unatembea nacho ndicho kinaamua kiwango cha mafanikio utakayokuwa nayo katika maisha. Kila mmoja wetu anaye neema ya Mungu. Ama una neema asi, ama una neema sifuri, au una neema chanya. Maisha ulionayo yanaamuliwa na kiwango cha neema ya Mungu maishani mwako. Kama una neema asi, utakuwa na matatizo mengi. Kama una neema sifuri, utakuwa ni sifuri katika maisha. Kama una neema 10% ya Mungu, utakuwa na matokeo 10% tu.
Utakuwa na baraka nyingi. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Kilichomfanikisha Mtume Paulo katika maisha ya huduma na kiroho ni neema ya Mungu. Nipo kama nilivyo, ni mtumishi mwenye mafanikio kama nilivyo, sababu ya neema ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 10. Kuna kijana mdogo jina lake alikuwa anaitwa Yesu. Yesu alikuwa ni mtoto wa fundi seremala. Kwa muda wa miaka 30 Yesu Kristo alikuwa si chochote si lolote. Amezaliwa akiwa na maono makubwa, amezaliwa akiwa na mpango mkubwa, amezaliwa akiwa ni mkombozi wa ulimwengu. Lakini miaka 30 jina lake halikujulikana, familia yake haikujulikana, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini kuna kitu kimoja kilitokea kinaitwa neema, na Biblia inasema na huyo mtoto akaongezeka katika kimo, akaongezeka kiroho, akaongezeka katika hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ni kitu gani ambacho kilimuongeza Yesu kiroho, kilimuongeza kiakili, kilimuongeza kiafya? Ni neema ya nini? Ya Mungu. Neema ya Mungu ndiyo ambayo ilimtofautisha Yesu Kristo. Sikiliza, unahitaji neema ya Mungu kuweza kukua kiroho. Unahitaji neema ya Mungu kama mwanafunzi kuweza kuwa na matokeo mazuri shuleni. Kama mfanyabiashara unahitaji neema ya Mungu. Mfanyabiashara ambaye ana neema ya Mungu, wateja watavuka kila duka, watavuka kila soko kumtafuta mfanyabiashara huyu, kwa sababu neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yake. Kilichomfanya Esther aweze kukubalika ingawa ni mtumwa, kilichomfanya Esther aweze kuoleka ingawa alikuwa ni mtumwa, ilikuwa ni neema ya Mungu. Na Biblia inasema na Esther akapata neema ya Mungu, akafanyika kuwa ni mke wa mfalme. Esther akamuondoa mfalme malkia kutoka kwenye kiti, si kwa sababu alikuwa ni mrembo, si kwa sababu alikuwa ni mzungu, si kwa sababu alikuwa amesoma, ni kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sikiliza, kama binti sio lipstiki ambayo itakufanya uolewe, kama binti sio umri ambao utakufanya uolewe, kama binti sio figure 8 ambayo itakufanya uolewe, kama binti kitu ambacho kitakufanya vijana waje ni neema ya Mungu. Wewe beba neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni perfume.
Amina.
Neema ya Mungu ndio lipstick unayohitaji.
Amen.
It is not branding that make people to come to your business. It's not. Ndoa inafanya kazi kwa kiwango cha neema ulicho nacho. Nakumbuka neema ya Mungu ililoketi miaka mingi kwa ajili ya mafanikio katika shule. Miaka mingi nimefaulu mitihani mingi kwa neema ya Mungu, si kwa ajili ya akili. Kwa neema nani?
Neema ya Mungu.
Zaburi ya 103:2. Wewe umzuri sana kuliko wanadamu. Neema imemiminiwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Neema imemwagwa kwako, kwa hiyo Mungu amekubariki milele. Mahali ambapo kuna neema ya Mungu kuna baraka za Mungu. Mahali ambapo kuna neema ya Mungu kuna mafanikio. Mtu ambaye anatembea chini ya wingu kazini la neema, kuinuliwa ni sehemu yake. Mtu ambaye anatembea na neema ya Mungu katika biashara, mafanikio ni sehemu yake. Unachohitaji, hata kama ni mzuri, usilingie uzuri, ongeza kitu kinaitwa neema. Hata ukiwa na uwezo, watu wengi wenye uwezo waliosoma wamechanganyikiwa kwa sababu walitegemea elimu zao. Wazazi wao tangu utotoni walikuwa wanawaambia soma uwe mkubwa, soma ufanikiwe. Wakasoma na kusoma, wakaja na madigrii, sasa hivi wako mtaani kwa sababu akilini mwao walijua ni kisomo. Paulo alijua ni neema, nipo kama nilivyo sababu, na hakuna mtu aliyesoma kama Paulo. Kila hakutegemea kisomo. Shukuru Mungu kwa ajili ya kusoma, shukuru Mungu kwa ajili ya uzuri ulionao, shukuru Mungu kwa ajili ya hekima ulionayo, shukuru Mungu kwa ajili ya familia ambayo unatoka. Lakini hivyo sio ambavyo vitakutoa zaidi ya vile ambavyo unavyo. Ongeza neema ya Mungu.
Amen.
Tisha. Mwaka huu tarajia neema ya Mungu ikutane.
Zaburi 84:11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa uaminifu. Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema. Neema ya Mungu inapokuja juu yako, hakuna kitu chema ambacho kinaweza kuzuiliwa.
Amen.
Kila kitu chema kinajibiwa kwenye madhabahu ya neema. Every breakthrough in life answers to the grace of God. Mafanikio yoyote unayohitaji, ukifika kiwango umefanya vyote, umefanya kila kitu, mambo yamekataa, omba neema ya Mungu. Kuna watu hawaombi na mambo yanaenda, wanajua kuungamanika na neema ya Mungu. Neema.
Amen.
Sikiliza, neema ya Mungu inapopungua maishani mwako, vitu vyema vinashikiliwa. Wakati neema ya Mungu inapokuwa ndogo, mambo mazuri hutayaona. Mambo mazuri yanaonekana pale ambapo neema ya Mungu inakuja maishani mwako. Unachohitaji asubuhi ya leo ni kupokea neema ya Mungu kwa ajili ya hilo swala ambalo unalo liweze kuondolewa.
Amen.
Haleluya. Mambo yote mazuri yanajibiwa kwenye neema ya Mungu. Neema ni kitu gani? Tunapozungumzia neema tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia neema tunazungumzia kibali cha Mungu ambacho hukistahili. We are talking about unmerited favor. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amefanya maishani mwangu na huduma ambayo siyastahili. Siku moja kulikuwa na mkutano wa waimbaji. Akaja jamaa mmoja kijana akaimba. Alivyoimba uwanja mzima ukanyanyuka, ukaanza kupiga makofi, kushangilia, nderemo. Ameimba wimbo Usinipite Mwokozi kwa njia ambayo haijawahi kutokea. Vocal trained, alifundishwa namna ya kufanya nini? Alikuwa na vocal, sio ni vokali Kiswahili. Wamemaliza sasa, wanataka kulitoa lile kombe. Akaja kababu fulani pale, kama kwenda kwenye nini? Angalia anakwenda kwenye watu wamwangalia babu kutoka juu mpaka chini. Babu, wewe ni nini unataka? Sasa mimi nataka kuimba wimbo. Kwanza wewe ni babu, sauti yako imesha, sura imekata. Vijana hawa mtoto watoa kweli. Huko na huko kitumpe tu asindikize nini babu huyu. Akaanza kuimba. Wakati anamaliza kuimba nyimbo Usinipite Mwokozi, watu wote wako chini wanalia. Watu wote wako chini wanasujudia. Watu wote wako chini wanatubu. Tofauti ilikuwa ni nini? Neema. Wa kwanza alikuwa na kipawa, amegusa fahamu na hisia za watu. Wa pili alikuwa na neema, amegusa mioyo. Ya kwamba unaimba kanisani watu wanakupigia makofi haimaanishi ya kwamba umewagusa, ni kwamba wewe ni fundi wa kuimba. Kama kweli una upako, watatubu, watafunguliwa. Kwa neema ni kibali cha Mungu ambacho ukistahili. Namba mbili, neema ni msaada wa Mungu. Neema ni msaada wa Mungu. Unapoomba neema, maana yake Baba, sistahili kitu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, ninajua mimi, ninaomba tu Bwana msaada wako. Unapofika kipindi mambo yamekataa, umeomba, umefunga, umejitahidi kufanya kila ambacho kinafanyika na matokeo hayako sawa, mwambie Baba, nahitaji neema sasa. Nahitaji neema sasa. Mwaka huu neema ya Mungu inakuja juu yako kwa ajili ya kusababisha matokeo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jinsi gani ambavyo unachochea neema? Zaburi 84 mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Uadilifu, utakatifu ndio msingi wa nini?
Neema. Kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu ndio mtu wa kwanza kupata neema ya Mungu. Tuone hiyo neema ya Mungu ilikuja namna gani. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika mno, akahuzunika moyo, na akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. I will destroy man and whatever that man has. Kwa sababu ya uovu ulionao, kwa sababu ya dhambi ulizonazo, kwa sababu ya machukizo ambayo yameleta kwangu, wote nitawafutilia mbali. Lakini mstari wa 8, sema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sema Nuhu akapata neema. Neema ilikuja namna gani? Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu akiwa mtu wa haki. Sema Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Bwana. Kilichofanya Nuhu apate neema katikati ya ghadhabu ya Mungu, sababu ya machukizo, ilikuwa ni kitu gani? Utakatifu. Ndio maana nasema mwaka huu ni mwaka ambao ghadhabu ya Mungu inakuja kushuka. Ni mwaka ambao shetani atawatembelea watu wengi sana. Lakini kuna watu ambao Mungu atakutofautisha. Lakini kuna watu ambao neema ya Mungu itakuwa juu yao. Neema ya Mungu huvutiwa na utakatifu. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza ambao nataka upokee katika mwezi huu, ambao nataka upokee katika mwaka huu, ambao unachochea neema ya Mungu ni utakatifu. Sema utakatifu. Utakatifu. Nionyeshe mtu ambaye ni mtakatifu, nitakuonyesha mtu ambaye anabeba neema ya Mungu. Neema ya Mungu inajibu kwenye utakatifu. Sema nitakase Bwana.
Nitakase Bwana.
Sema nitakase Bwana.
Nitakase.
Namna gani ya kutembea kwenye utakatifu? Namba moja, ufunguo wa kwanza wa utakatifu ni wokovu. Wokovu ndio hatua ya kwanza ya kutakaswa. Huwezi ukajitakasa mwenyewe, namba moja. Hauwezi ukawa msafi mwenyewe. Sikiliza, tunapozungumzia dhambi sio kuiba. Kuiba sio dhambi. Tunapozungumzia dhambi sio uzinzi. Uzinzi sio dhambi. Tunapozungumzia dhambi si uongo. Uongo sio dhambi. Haya ni matunda au matokeo ya dhambi. Dhambi ni kumkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapokuwa nje ya Yesu huwezi ukasema ukweli. Unapokuwa nje ya Yesu Kristo huwezi ukatembea bila hasira. Ni Yesu Kristo ndiye anayekutakasa. Ni Yesu Kristo ndiye anayekupa nguvu ya kutosema uongo. Ni Yesu Kristo. Ukimkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba mbili ni kiu. Umeokoka, tunashukuru Mungu, lakini wengi ambao wameokoka bado maisha yao hayajakaa vizuri. Wengi ambao wameokolewa maisha yao hayajakaa vizuri. Namba mbili ni kiu. Heri mwenye kiu na njaa ya haki, maana huyo atashibishwa. Mathayo 5:6. Sema kiu. Utakatifu usioutamani huwezi kuufikia. Tamani kuishi maisha kumpendeza Mungu. Tamani kubadilika. Tamani kuondokana na uongo. Tamani kuondokana na umbea. Tamani. Namba tatu ni maamuzi, determination. Maamuzi, determination. Kunuia au kuazimia. Danieli 1 mstari wa 8. Na Daniel akaazimia moyoni mwake ya kwamba hatatenda dhambi. Kuazimia, sema kuazimia. Mwaka huu azimia. Azimia kutokufanya dhambi. Azimia kutosema uongo. Azimia kutosengenya. Azimia. Sema na azimia.
Naazimia.
Neema ya Azimia, pokea katika jina la Yesu. Mambo matano ambayo Mungu anakwenda kuyafanya mwaka huu. Five things that God told me is going to do this year.
Mambo matano ambayo Mungu amemwambia mtumishi wa Mungu anakwenda kuyafanya mwaka huu.
These are the things that should draw your focus.
Hivi ndio vitu ambavyo inabidi uweke akili yako, uweke uyatazame kwa umakini.
These are the things that you should be praying for.
Hivi ndio vitu ambavyo unapaswa kuviombea.
First Peter chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10.
The Bible says, but the God of all grace, say the God of all grace,
Sema Mungu wa neema zote,
all grace, who has called us into eternal glory.
neema zote, ambaye ametuita katika utukufu wake wa milele.
So number one, the grace of God attracts the glory of God.
Kwa ya kwanza, neema ya Mungu uvutie utukufu wa Mungu.
Wherever there is a grace,
Mahali popote ambapo pana neema,
wherever you see the grace of God, you see the glory of God.
mahali popote ambapo unaona neema ya Mungu, unaona utukufu wa Mungu.
So number one, this year, God is going to remove every mark of shame and reproach upon your life.
Kwa ya kwanza, mwaka huu Mungu anaenda kuondoa kila alama ya aibu na fedhea kwenye maisha yako.
Because the grace of God commands the glory of God.
Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu inaamuru utukufu wa Mungu.
So number one, pray for the glory of God to radiate in your life, in your marriage, in your career, in your business.
Kwa hiyo ya kwanza, omba utukufu wa Mungu uje kwenye taaluma yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako na mahali popote.
Pray against the reproach.
Omba kinyume na fedhea.
Pray against disgrace.
Omba kinyume na aibu na fedhea.
Number two,
Ya pili,
say after that you have suffered a while.
hivyo mmepitia mateso kwa kipindi kidogo.
This year, the grace of God is going to terminate every form of suffering
Mwaka huu neema ya Mungu itaenda kuondoa kila namna ya mateso kwenye maisha yako.
in your life. When the glory of God comes upon your life, every form of suffering is terminated.
Neema ya Mungu ikija kwenye maisha yako, kila aina ya mateso inaondolewa.
He said that you have suffered for a while.
Anasema mmeteseka kwa kipindi, mmeteseka kwa kipindi.
You have suffered for a while. Every suffering upon your life, every pain upon your life, every frustration upon your life, today, God is going to remove it.
Kila mateso kwenye maisha, kila maumivu kwenye maisha yako, kila kuchanganyikwa kwenye maisha yako, leo hii Mungu anaenda kuondoa mateso kwenye biashara yako, kuteseka kimasomo, kuteseka kwenye taaluma yako, kuteseka kimwili, aina yoyote ya mateso, neema ya Mungu katika kanisa mwaka huu inaenda kuondoa mateso katika jina la Yesu.
Suffering in your business, suffering academically, suffering in your career, suffering in your body, whatever kind of suffering, the grace of God in this church this year is going to remove it in the name of Jesus. Say, my Father, my Father, terminate every form of suffering upon my life by your grace.
Sema baba yangu, baba yangu, ondoa kila namna ya mateso kwenye maisha yangu kwa neema yako.
Number three,
Ya tatu,
he says he will make you perfect.
anasema atawakamilisha.
It is our year of perfection.
Ni mwaka wetu wa kukamilishwa.
Every imperfection
Kila namna ya kutokukamilika inaenda kuondolewa.
is going to be removed. To perfect means to make it complete.
Kukamilisha maana yake kufanya kila kitu kiwepo.
To perfect means to be free from defects.
Kukamilisha maana yake kuondoa kila namna ya madhaifu na mapungufu.
To perfect means having all the required elements and qualities and characteristics.
Kukamilisha maana yake kuwa na kila kitu kinachohitajika.
So it's our year of perfection.
Kwa hiyo ni mwaka wetu wa ukamilisho
And establish.
na kuimarishwa, na kuimarishwa.
And establish. The glory of God brings establishment.
Ne utukufu wa Mungu uleta kuimarishwa.
You'll be established in your marriage.
Utaimarishwa kwenye ndoa yako, utaimarishwa kwenye taaluma yako.
You'll be established in your career. As a kingdom investor, you shall be established.
Kama mwekezaji katika ufalme wa Mungu utakwenda kuimarishwa.
He says, and strengthen you.
Na anasema atawatia nguvu.
Every weakness is going to be terminated.
Kila udhaifu unakwenda kuondolewa,
And is going to settle you.
na atakwenda kuwatuliza,
It's going to settle you.
atakwenda kuwatuliza.
It is our year of settlement.
Ni mwaka wetu wa pumziko,
It is our year of settlement.
ni mwaka wetu wa tulizo na pumziko. Kamata
Any issue that is not settled in your life,
chochote ambacho hakijakaa sawa kwenye maisha yako,
every unsettling in your destiny, this year
chochote ambacho kinatulia kwenye hatima, mwaka huu
Settled.
Kitakwenda kutulizwa, kitakwenda kutulizwa.
Shall be settled. So in Swahili Bible there are five things.
Kwa hiyo katika Biblia ya Kiswahili kuna vitu vitano,
In English there are six things.
katika Biblia ya Kiingereza kuna vitu sita.
Because number 5 is the number of grace.
Kwa sababu namba 5 ni namba ya neema, namba ya 6
And number 6 is the number of man.
ni namba ya mtu mwanadamu.
Man was made in the sixth day.
Okay, mwanadamu aliumbwa katika siku ya 6.
So number 5 is grace.
Kwa hiyo namba 5 ni neema, namba 6 ni mtu mwanadamu.
Number 6 is man. It means this year, the grace of God is going to land to every member of this church in the name of Jesus.
Maana yake mwaka huu neema ya Mungu itakwenda kuja kwa kila muumini ya kanisa hili katika jina la neema ya Mungu.
The grace of God, the grace of God is what you need to come out of suffering, to come out of stagnation, to come out of failure, to come out of sickness.
Neema ya Mungu ndicho unachokihitaji kutoka kwenye mateso, kutoka katika kudumaa, kutoka katika kushindwa, kutoka katika magonjwa.
The grace of God, the grace of God, the grace of God.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu.